Naam, uhali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu kwenye Bona Sport, dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine mingi kote ulimwenguni huko tunafika. Mimi ni John Richard Maro ambaye nakuletea taarifa hizi za kimichezo, lakini pia niko na timu nzima ya Bona Sport, yuko Abu Ramadhani, lakini pia leo tuko na Tobias Sebastian, mchambuzi mwaliko ambaye tutakuwa naye kuangazia yale ya kimichezo ambayo tumeweza kuandalia kwa wiki nzima. Kabla hatujaanza kuzihesabu dakika zetu 30 za kimichezo, basi nasema tuwape wadhamini wetu muda, lakini tukirejea hapa tunakuja kuangazia zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima kwa maana ya highlights. Naam, hakika ndio kwanza dakika 30 za kimichezo zinaanza kuangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kote ulimwenguni. Mimi ni Master Pane, tunaanzia kuziangazia zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima hapa nyumbani Tanzania, tukiangazia taarifa ambazo miongoni mwa taarifa ambazo zimetikisa ni pamoja na kiwanda cha michezo hapa nchini kilimpoteza kocha David Mwamwaja ambaye amewahi kuifundisha vilabu vya Ruvu Shooting, JKT Tanzania, Njombe Mji pamoja na Tanzania Prisons. Lakini pia taarifa nyingine ya huzuni ambayo ilikikumba kiwanda cha michezo hapa nchini, mchezaji wa klabu ya Simba na beki wa timu ya Taifa Stars Gadiel Michael Mbaga ambaye alimpoteza babake mzee Michael Mbaga. Na hizo ni taarifa miongoni ambazo zilitikisa vichwa vya habari hapa nchini Tanzania kwenye ulimwengu wa soka. Lakini pia kama Bona Sports tunatoa pole kwa wafia wote na tunasema wametangulia mbele za haki, nasi tuko nyuma yao. Mungu awalaze mahali pema peponi, amen. Na hizo ndio ambazo ziliweza kutikisa hapa nyumbani Tanzania. Tukirejea hapa tunakuja kuangazia mada ya wiki ambayo leo tutakuwa tunaangazia washambuliaji wazawa wanakwama wapi kufanya vizuri kunako VPL. Washambuliaji wazawa wanakwama wapi au nini ambacho kinawasibu kushindwa kufanya vyema kunako Ligi Kuu Tanzania Bara? Niko na Abu Ramadhani pamoja na Tobias Sebastian watakuja kuangazia kwa kina, lakini pia yako mengi ambayo tunakuja kuangazia kwenye mada hii. Usiondoke. Na hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kutazama BonaTV, na hii ni Bona Sports ambaye inakuletea uchambuzi wa soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni huko tunafika. Na sasa tuko kwenye mada ya wiki ambapo tunaangazia washambuliaji wazawa wanakwama wapi kufanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ndio mada yetu mezani, lakini pia na wewe una nafasi ya kutoa maoni yako ili tuweze kwenda sambamba. Na hapa niko na Abu Ramadhani pamoja na Tobias Sebastian. Tobias, karibu sana BonaTV.
Niseme asante. Niseme asante sana.
Yes.
Lakini pia najivunia kuona vijana wenzangu ambao niliwaacha chuo, nipo nao katika tasnia moja, lakini pia huwa wanafanya vizuri. Obvious nafuatilia kipindi chenu, lakini nafuatilia production zote ambazo zinatoka hapa Bona. Najivunia of course, niko na Abu, nilikuwa naye chuo, tulikuwa katika timu ya chuo. Nipo na wewe pia ulikuwa president kwenye timu ya chuo, lakini wakati uko president mimi kaka yako nishamaliza, nishaingia kiwandani huko. Kwa najivunia na furahi, lakini pia nimefurahi kupata mwaliko wenu siku ya leo hapa. Najivunia of course. Naweza nikasema asanteni sana.
Basi Tobi, tuko hapa kuangazia yale ya kimichezo na Watanzania wanahitaji kufahamu wala kujua yale ambayo tumewaandalia na jinsi gani ambacho wanahitaji kukifahamu ni sisi kuwalisha siku hii ya leo. Karibu sana, na moja kwa moja tukianza kuiangazia mada yetu, washambuliaji wazawa wanakwama wapi kufanya vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa moja kwa moja, kabla sijaanza kuzungumza na Tobias Sebastian pamoja na Abu Ramadhani, tuungane na kocha wa mpira, kocha wa kandanda, kocha wa kabumbu Zuberi Katwila ambaye yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na mada hii.
Mshambuliaji ni mchezaji mwenyewe kuwa makini, kwa sababu mshambuliaji ana kitu kimoja cha ziada, improvisation, ubunifu ambao ukuwa ufundishwi na mtu yoyote, jinsi ya kufunga, ubunifu, jinsi gani ya kubuni wewe mpira uingie wavuni. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu mfungaji, na mara nyingi ukiwa mbunifu basi unaweza kuwa mfungaji bora kutokana na wewe position yako unayocheza. Kwa hiyo jinsi gani ya kuwapata bora, kwa hiyo inabaki kwa klabu yake na yeye mwenyewe na mwalimu ambaye kuwa kwa muda husika anakuwa naye, jinsi gani ya kumtengeneza katika kuweza kuboresha kipaji chake cha kufunga.
Naam kocha, umeweza kueleza vizuri, lakini nini ambacho unakiona maoni yako wachezaji hawa wazawa, makocha mnatumia muda wenu kiasi gani kuweza kuwasaidia? Kocha Zuberi Katwila.
Ni kweli, na kwa upande wetu tuko na vipaji vijana, lakini unajua ukishakuwa na kijana mara nyingi anachukua muda, na kuchukua muda ni kunatakiwa uvumilivu, hasa uvumilivu wa kumtengeneza au kumfikiria katika timu zetu. Kwa mfano kama Mtibwa tunaweza kuvumilia, lakini mara nyingi unapotaka kumvumilia unakuta klabu nyingine zinamuwahi na kumchukua na kuondoka naye. Lakini kama angekuwa anasema anataka kuvumilia na kuendelea kipaji chake, basi asingeweza kufikia kule malengo ambayo kuwa unaotaka wewe kusema. Lakini unaweza kukuta mchezaji akishakuwa mzuri, amefika, unasema amezalisha, basi kwa Simba, Yanga au timu nyingine zenye nani, basi zinamchukua na kwenda kumtumia kule. Sasa huko anapofika haijulikani anapata challenge ipi au competition gani ya yeye kuendeleza kile ambacho kwa alikuwa anakifanya pale katika timu yake ya.
Na hakika umezungumza vyema zaidi, lakini pia tungependa kufahamu nini sasa unatoa ushauri gani kwa wachezaji na makocha wenzako ili waweze kutengeneza vijana ambao umesema uwezo wapo, washambuliaji wazuri lakini wanashindwa kufanya vizuri. Sasa maneno yako ya mwisho kwenye hili.
Washambuliaji wapo, ni jinsi gani tu ya kuendeleza na kuwajumuisha katika muunganiko, yani combination ya timu yako ili aweze kufunga, na jinsi watu wanaocheza naye wajue yule ni mshambuliaji anatakiwa kufunga, basi jinsi gani ya kumtengenezea ile mipira yeye kumrahisishia kufunga. Kwa hiyo ndo pale utaona jinsi yeye anavyokuwa mfungaji wa aina gani. Lakini kama hiyo mipira ya kufunga hapati au teamwork hamna au combination ya yeye na wanaocheza nao hamna, kwa hiyo ubora wake hauwezi kuonekana. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, kinaanza kwake mwenyewe kwanza, ni mbunifu wa kufunga, anahitaji kufunga na anao uwezo wa kufunga. Kwa hiyo baadaye unakuja kumuweka katika combination ya watu wanaomzunguka ili kumwezesha yeye kufunga zaidi. Kwa hiyo ndio utamuona mchezaji. Hao wengine wanaosema wanafunga ni watu wanaowazunguka wanamtengenezea, na pale ndio unamuona mshambuliaji. Mshambuliaji ni kufunga. Kufunga inatakiwa yeye mwenyewe tu binafsi yako.
Naam, hakika huyo ni kocha Zuberi Katwila, kocha wa timu ya klabu ya Mtibwa Sugar iliyoko pale Manungu Tuliani mjini Morogoro, na ameweza kuzungumza vizuri kuhusiana na mkwamo wa wachezaji au washambuliaji wazawa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Wote tumemsikiliza na tumeweza kumwelewa. Tukianza nipate maoni yenu, nikianza na Tobias Mgeni, utufungulie kwenye mjadala huu. Wewe unatazama nini? Ni mwandishi, umekaa kwenye industry kwa muda kidogo na unafuatilia kiundani, washambuliaji wazawa ni wapi wanakwama kufanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara?
Binafsi naweza nikasema nikaanza na kitu kimoja kinaitwa commitment. Kwa maana kwamba kujicommit kile ambacho unaenda kukifanya. Wewe umetoka nyumbani, mfano thabiti kabisa, wewe umetoka nyumbani, umefanya preparation, umeandaa hiyo yani huo msahafu wako hapo au hiyo Biblia yako hapo, umeandaa kila kitu na umeingia hapo, unajua nini unaenda kukifanya. Tukiondoa siku ya leo, tukija siku kama ya leo kukiwa na kipindi kama hiki, utakuwa na commitment hiyo hiyo zaidi, utaongeza ubunifu au utaongeza vitu ambavyo utafanya watu waweze kuvutia kwenye kazi yako. Scenario hiyo hiyo nakuja kuihamisha kwa wachezaji wetu wazao, kwa maana kwamba unaweza kukuta labda nikutolee mfano hai, ukaweza kuangalia mwaka 2016 17 mfungaji bora alikuwa Simon Msuva Yanga, akifungana idadi ya mabao 14 pamoja na Abdulrahman Musa kutoka Ruvu Shooting.
So, yes.
Angalia hapo starting point, ichukulie hapo. Simon Msuva ameenda Difaa Jadid, anauwasha moto huko.
El Jadid.
Abdulrahman Musa tangu hapo hatumsikii tena. Tumekuwa tumemwona katika mechi za mtaani, tumemwona mchezaji ambaye wa daraja la kawaida.
Hatumsikii tena.
Ukitoka kizazi hicho unakuja chini yake kulikuwa na mtu kama alikuwa Kagera Sugar ambaye alikuwa mchezaji bora chipukizi. Hapa namzungumzia Mbaraka Yusuf. Alisajiliwa na klabu ya Azam akifunga magoli 12. Lakini tangu amesajiliwa Azam akaenda akacheza 18 19 msimu mmoja amefunga magoli 3, akapotea, akatolewa kwa mkopo akaenda Namungo. Namungo akapata majeruhi mpaka sasa hivi anarudi kidogo kidogo, yupo kwenye klabu hiyo ya Azam. Ukitoka kizazi hicho unakuja kizazi kinachofuatia, Marcel Kaheza Bonaventure magoli 10 zaidi, Adam Salamba magoli 8, Mohamed Rashid magoli 10 zaidi. Adam Salamba, Marcel Kaheza, Mohamed Rashid wakasajiliwa na Simba.
Yes.
Lakini tangu hapo wamepotea. Kizazi hicho kimepotea, kimeondoka moja kwa moja. Hapo unakuja unazungumzia kina Eliud Ambokile ambao aliondoka akaenda TP Mazembe. Ukiondoka kizazi hicho unakuja labda msimu huu unamwona top scorer Meddie Kagere. Ukiondoa Medi anayefuatia hapo Paul Nonga ambaye amezoeleka magoli 6 10 anaweza akakufungia.
Raliant Lusajo, hao ambao wameibuka msimu huu. Tukienda kwenye msimu ujao utakuta wamepotea. Kwa hiyo ndio commitment ambayo nilikuwa naizungumzia kwamba wachezaji wetu hawana commitment kile ambacho wanaenda kukifanya. Moja, mbili, wanaridhika haraka. Kwa maana kwamba leo hii mfungaji labda Adam Salamba aliwafunga Simba, aliwafunga Yanga. Ukisoma vyombo vya habari alikuwa anatajwa kote. Ukimtaja mtu kama Marcel Kaheza alikuwa anatajwa kote, anahusishwa kwenda Simba, Yanga, Azam na klabu nyingine pia. Kwa hiyo ukikubali kuvaa zile sifa kwamba ushajiona ni tayari umeshamaliza, future yako mbele ndio inaenda inapotea. Na ukiweza kuangalia wachezaji wote nilokutajia walikubali elewa sifa, wameenda kwenye timu wakashindwa kutoa competition kwa kile ambacho ndio kukifanya, mwisho wa siku wanapotea. Lakini kitu kingine, fursa na maamuzi sahihi, kwa maana kwamba zinakuja fursa ya kuweza kupata kwenda kwenye timu nyingine. Mfano, katika ile timu A ulikuwa unacheza, unapata dakika katika mechi moja unapata wastani wa dakika 70 mpaka 80 kucheza. Unakuja katika timu B unapata dakika 5 mpaka 10 kucheza. Umeona? Kwa hiyo ulipata fursa lakini haukuwa na maamuzi sahihi. Kwa maana kama ungekuwa na maamuzi sahihi, aidha ubaki pale au uende kwenye timu ambayo wewe hapo itakupa opportunity kuweza kucheza dakika kama zile.
Tobi hapo tukiunganisha alichokizungumza Zuberi Katwila kwamba wachezaji hao wanakosa uvumilivu kula ambako wanakuwa wanaandaliwa.
Ndio. Ndio. Uvumilivu, John, tuongee mazingira ya kawaida. Kwa kipindi kama hichi cha corona. Ligi imemalizika, si ndio? Hapo ligi imemalizika. Wanakuja Yanga wanakuwekea milioni 70. Upo timu X wanakuwekea milioni 10. Yanga wamekuja milioni 70, Simba wamekuja milioni 70 na Clown gari. Wamekuja Azam wamekuhakikishia ajira, wanakupa na milioni 50. Alafu timu X ambayo upo umefunga magoli 10 inakupa milioni 10. Dirisha la usajili limekuja kipindi kama hichi cha corona, unafanyaje?
Hapo lazima kwangu mimi lazima niangalie napenda mpira, napenda kwanza maisha mengine.
Nijibu kwanza. Ndio nasema maamuzi sahihi. Kwa hiyo kuna maamuzi sahihi, kwanza nitaangalia mimi hapo kwa hali ya kawaida. Utaangalia milioni 60 utaipata wapi wewe tena? Hauna commitment ijayo kwenda kufunga magoli 12, 10, watu wakakutamani tena. Umeona? Lakini imekuja milioni 60 hapo na clown imekuja mbele yako kwa wakati mmoja. Unafanyaje John? Unachukua. Lakini unaenda sasa kwa hiyo timu. Unaenda Simba. Juu kuna Kagere, kuna Bobo. Yanayopanga pangua anaanza. Labda sema Simba wamsajili mchezaji mwingine, labda wamsajili kama Moses.
Ndio.
Wana double strikers watatu ambao vile vyote atakavyokuwa lazima waanze hapo juu. Hapo sijataja viungo ambao wanacheza kama assistant striker. Kwa maana kwamba Hassan Dilunga, hakuna mtu asiyojua moto wake, Shiboub,
Deo Kanda,
Shpob, Chama,
Deukanda, Chama, umeona?
nje kuna Miraji
Nixon.
Nje kuna kina Miraji ambao wanafanya vizuri, umeona?
Asmani ambaye
Yaani hao hujataja kuja kuangalia opportunity yako wewe ambayo umetoka timu Y kuja kwenye timu hiyo. Hiyo Simba, Yanga, juu. Umeona? Labda kama hivyo Molinga na magoli 8, Ditram Nchimbi, Tariq Seif wanaanza moja kwa moja kwenye kikosi. Sijawataja viungo ambao wanakuja kucheza kama second striker. Usiseme tu Azam. Kwa lazima upime upeo wako kwamba naenda pale nita penetrate. Moja, hiyo changamoto. Lakini faida inakuja hela kwa pamoja jioni. Baadaye huyu mchezaji tutamlaumu sisi. Wewe ulifanya vizuri. Ulifanya vizuri, funga magoli 20, 10 misimu miwili. Kiko wapi? Umeona? Kwa obvious utachukua hela. Alafu future yako baadaye ndio utakuja utaangalia. Kwa hizo factor ambazo nimezitaja, ndio maana kumekuwa na generation nyingi sana ambazo zinafunga magoli zinaibuka, zinapotea. Zinafunga magoli zinaibuka, zinapotea. Kwa hiyo commitment, kuendeleza mwendelezo wake, maamuzi sahihi, kuangalia fursa na kuangalia future yako ya baadaye.
Abu Tobi ameongea vizuri sana na sitaki kuongezea kitu hapo, lakini tuangazie wachezaji washambuliaji wa kigeni ambao wanakuja hapa nchini. Tumeshuhudia Tambwe, Ngoma, Kagere wamesumbua kwa misimu ya hivi karibuni, lakini tukirudi nyuma pia Kipri Cheche tunakumbuka aliweza kufanya vizuri zaidi. Wao wanawini wapi au tatizo ni mfumo waliotoka waliandaliwa, au mentality zao ziko in professional kama ambavyo tunatazama kama professional?
Tunapiga kelele kila siku Africa lazima tu tuna academy, tusidanganyane. Africa nchi zenye academy ni chache. Wa Nigeria ukiangalia mbinu zao za kutoka kwenda kucheza huko, unaangalia kina Victor Moses walikwenda kutembea tu kukimbia machafuko yaliyotokea nchini, lakini anafika kule anapata nafasi anaitumia. Kitu ambacho sisi tuna lack kama nchi, kama taifa, hatuna ile alivyosema Toby commitment, na hatuna consistency ya kile tunachokifanya.
Yeah. Commitment.
Consistency inatokana wapi? Amemtaja Brahman Musa hapa, alikuwa top scorer. Unategemea ametoka kukupa goli 14. Second season akupe 14 plus.
Unaona, it means unategemea kupata goli 18, 17 kutoka kwake, kwa sababu ligi inavyozidi kuendelea timu zimeongezeka na ufungaji wa magoli umezidi kutanuka, upati ile consistency. Amekuja msimu wa kwanza amepotea, msimu uliopita tulikuwa tuna mtu ambaye ana challenge na Kagere na Boko, alikuwa Salim Aye.
Salim yeye.
Salim Aye sasa hivi umsikii, unaweza ukasema labda majeruhi, lakini ni mwendelezo ule ule wa wachezaji wetu kukosa consistency.
Magoli 18.
Consistency alionayo Boko. Mimi naweza nikusema ni striker pekee ambaye amejitahidi kupambana kwa muda wote. Amekuwa nyuma, amekuwa akipambana msimu hadi msimu, amekuwa kwenye ubora wake ule ule, akishuka anashuka kidogo, akirudi. John Bocco tumeanza msimu akiwa majeruhi, lakini amerudi, ameonyesha kwamba Simba walikuwa wanamhitaji. Simba walikuwa anacheza na striker mmoja, unaona alipokuwa anapata shida, lakini John Bocco amerudi, ameongezeka kwa Kagere, unaona jinsi anavyo. Kwa hiyo mimi siamini kama mifumo sijui ya nchi wanazotoka mastriker wa kigeni ndio inawaandaa, lakini upambanaji wao na kujua wanatoka kwao wanakuja hapa, kwa sababu mtu kwa mfano unamzungumzia Donald Ndombo Ngoma, ametoka alikotoka, anakuja anajua kinachoniweka Tanzania ni mpira. Ina maana mimi nikizembea hapa sina ninachoweza kukifanya, it means nitarudi nyumbani, nitaendelea na shughuli zangu nyingine. Ndio kitu ambacho tunakikosa sisi, na hata mastreka wanaotoka ukiangalia angalia wanaoweza kupambana ni wachache. Simon Msuva unamzungumza, Eliuta Mpepo unawazungumza watu kama akina Mbwana, ndio mastreka waliweza kupambana. Mtu kama Chilunda, watu walikuwa wana matarajio makubwa sana kwa njia aliyopita, wakanajua anaenda kufanya makubwa, lakini msimu mmoja, msimu wa pili tunamshuhudia, na sasa hivi hana alichobakiza, kaongeza kaoa.
Lakini mimi niongezee hapo kwa wachezaji wa kigeni. Miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wamefanya vizuri kwa kwetu, kwa maana wanaocheza katika safu ya washambuliaji, kwa maana mastrika, Emmanuel Okwi mfungaji bora msimu mmoja kabla ya kuondoka. Kible Cheche alikuwa mfungaji bora, Hamis Tambwe amekuwa mfungaji bora Simba, Yanga. Unakuja hapo unamtaja wakina Didier Kavumbagu, Donald Ngoma, na unakuja kutaja sasa hivi unaweza kusema top scorer wa misimu miwili tangu amecheza.
Meddie Kagere.
Meddie Kagere
Meddie Kagere msimu uliopita magoli 23 kwenye ligi, mpaka sasa hivi ana magoli 19.
goli 19.
Hata Chirwa hajawa mfungaji bora, lakini impact yake akiwepo uwanjani unaiona.
Yes. Anadaiwa, anasema anadaiwa magoli 4 kufikia rekodi ya msimu uliopita na kuvunja, lakini akiwa na mechi 10 mkononi.
Kodi yake akiwa na mechi 10 mkononi.
Angalia wachezaji niliowataja wote ni Simba, Yanga, Azam au niliowataja. Tumwangalie Kagere sasa hivi. Kagere anaanza kwenye kikosi, si ndio? Nyuma ya Kagere kuna Clatous Chama. Nikikwambia unitajie viungo wabunifu ambao wanaweza kutengeneza pasi mfungaji akafunga asipate shida. Kwa Tanzania hii sijui kama Chama utamwacha. Moja. Nyuma kushoto ya Chama kuna Deo Kanda, kuna Kahata, wherever atakayeanza. Kulia kwa Chama, si ndio? Kuna Hassan Dilunga, kuna labda Louis Nixon. Wao wote wana potential kubwa sana kwenye kutengeneza space, striker akafunga, kwenye kutengeneza nafasi ambazo mshambuliaji yeye apate shida kwa Simba. Tukija nyuma ya Chama, kwa maana ambao wanamtengenezea nafasi Kagere, kuna Mkude. Tumeona juzi mechi kama mbili zilizopita ametengeneza nafasi, muda mwingine anafunga mwenyewe, kuna goli ambalo alifunga Luis hapo.
Yes.
Franks kushoto na kulia, Gadiel Michael wherever well and good atakaocheza. Shabalala ndio usiseme, magoli mengi yamefungwa sana kutoka upande wake. Kulia hakuna mtu asijua ubora Shomari Kapombe kwenda kupiga cross. Mabeki wa ndani the same. Au ni Simba. Kwa au ni Simba. Unakuja Yanga. Kushoto Adeyun Jafari wherever. Kulia Juma Abduli. Sidhani kama kuna mtu ana doubt kwenda kutengeneza nafasi hasa mipira cross kwa Juma Abduli. Ukija eneo la kiungo Super Pika Bamba Shishimbi, Faisal Salum, Abdulaziz Makame. Juu labda kushoto na kulia unaweza kukuta kuna watu wanacheza mafundi. The same to Azam ni mafundi wanaocheza. Kwa unaweza kukuta hawa wachezaji wa kigeni wanajirudia katika hiyo cycle ya kufunga, na watu ambao wanawazunguka ni wazuri kwenda kufanyaje? Kutengeneza nafasi zao kufanya nini? Kuweza kufunga. Lakini mchezaji wa kigeni ambaye anatoka biashara, labda mchezaji wa kigeni anatoka Mbeya City, mchezaji wa kigeni anatoka Kagera Sugar, hebu angalia watu ambao wanawazunguka. Moja. Hapo pamoja nimalize Abu.
Tony.
Moja. Hiyo ni sifa kwa wachezaji wa kigeni. Lakini hiyo hiyo inakuja kuwa vice versa. Sisi tuna wachezaji wazao wanacheza katika zile position.
Ndio.
Labda nimetoka kuwataja hapa kina Salamba, Mohamed Rashid ambao nimetoka kuwataja. Wanacheza katika position hizo kina Kagere, Boko, Chirwa, Ngoma the same.
Wameshindwa kufanya hivyo kama wanavyofanya hawa.
Yes.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande fulani unaweka tiki kwa wachezaji wa kigeni wanakuwa na commitment pamoja na watu wanazunguka, lakini scenario hiyo hiyo inakuja kuwa bad kwa wachezaji wetu wazawa ambao wanacheza katika nafasi hizo hizo, wanazungukwa na watu hao hao.
Hizo hizo.
Ndio kitu nilichokuwa nataka kukuambia hapa kwamba wachezaji hawa hawa tuliowazungumza, Pononga amecheza Yanga, Pononga ambaye unamzungumza, na ukiachana na hiyo basi hauko timu kubwa, tupe consistency yako basi.
Na hilo ndo tatizo ambalo tunalolizungumza hapa.
Msimu uliopita umeshindwa kuwa mfungaji bora kwa sababu kuna mchezaji ambaye anacheza mbele yako ana viungo bora. Msimu unaofuata tupe kile ambacho umetupa msimu uliopita, lakini kile ulichotupa msimu uliopita hatukioni. Saa nyingine ndio inakuwa umemtaja Brahman Musa. Mimi nikikuuliza Brahman Musa yuko wapi, unaniambia yuko wapi sasa?
Kuna timu za majeshi. Lakini Abu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi nataka ni challenge kidogo.
Hapo hapo, subiri, hapo hapo, hapo hapo. Unamuona Blaise Bigirimana yuko biashara, impact yake
Ablaze yuko nani?
Yuko
Namungo.
yuko Namungo, sorry, Namungo, impact yake inaonekana.
Namungo inaonekana
Chidiabele hajawa na goli nyingi, lakini anaposimama mbele unaona kuna
Mbeya City.
kuna impact.
mtu kasimama. Chidiabele kuna wakati Mbeya City walikuwa wanacheza mfumo wa kuzuia sana. Mbele anasimama Chidiabele peke yake, lakini akiwepo yule mwanaume mbele unaona yes, huyu mwanaume katika miaka 10 hii mchezaji aliweza kusustain akabaki hapo ni John Bocco peke yake ambaye tunamzungumza. Labda wewe, mimi ninaweza nikawa mgeni, labda wewe niambie nani ambaye ameweza kupambana kama alivyopambana John Bocco, tofauti na John Bocco.
Binadamu pekee kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara mwenye magoli zaidi ya 100, John Bocco. Nahodha timu ya taifa ya Tanzania, huwezi kuleta doubt kwenye hilo, utaonekana sio mtu wa mpira.
Hilo halina ubishi.
Na naweza nikasema natoa credit kwake yeye kwa sababu consistency, amekuwa akicheza, hakuna msimu ambao ameweza kucheza mechi zote.
Yes.
Amekuwa akiumwa mara yupo in and out, lakini akija anawasha moto. Amerudi juzi mpaka sasa hivi kwenye ligi na magoli 3. Sina shaka kwenye hilo. The thing is ambalo ameuliza John, kwa wachezaji wa kigeni consistency yao inakuwa wapi? Nitaka nikuchallenge ya Bwana John. Papenda au Simba, Yikpe Yanga.
Yanga.
Wachezaji wa kigeni walikuja hapa kwetu.
Ndio.
Ilikuwaje sana wakafeli?
Uwezo wao mdogo.
Yaani hii inakuja uwezo wao ni mdogo, na mimi nilishakaa kwenye kiti hiki hiki kwenye meza hii hii same position niliyopo leo, nikawaambiaje?
Mdogo. Uwezo wao ni kama tunavyozungumza kwa wachezaji wetu wazawa.
Mimi nilishawaambia Yikpe ni mchezaji wa kigeni asiyestahili kucheza hata ligi daraja la tatu ya Bongo.
Sasa ndo hapo nilipokuwa napataka pale.
Unaona?
Nilipokuwa napataka kwamba mwanzo nilitaja kabisa kuna consistency, commitment na chaguo sahihi. Hapa ndo tunakuja kwenye chaguo sahihi. Tuna nafasi ya wachezaji 10 kwenye ligi wa kigeni na wote wanaweza wakatumia katika mechi moja.
Yes, wa kigeni. Ndio.
Yanga wametoka wameenda kumsajili Morrison dirisha dogo. Si ndio? Wameenda kumsajili Morrison dirisha dogo, wamempa mkataba wa miezi 6 wa kwanza. Wameenda kumsajili Yikpe Gor Mahia miaka hii miwili.
Ndio.
Wote wamekuja kwenye timu hii.
Mmoja.
Morrison imemchukua muda gani kuweza kumjua kwamba huyo mchezaji?
Mechi moja tu.
It's one game.
Mechi moja. Yikpe imemchukua muda gani kuweza kujua kwamba mchezaji?
Ndio maana nimekwambiaje?
Taratibu, nataka tuje pale pale taratibu. Imemchukua muda gani?
Mpaka dakika hii mimi sijajua Yikpe ni mchezaji gani.
Mpaka sasa hivi bado. Kwa hiyo sasa ni miongoni mwa kitu ambacho nakisema mwanzo, sikupata nafasi ya kuelezea, ni machaguo sahihi John.
Yes.
Sitashangaa utakuja kusikia labda serikali au watu ambao wanahusiana na michezo wakasema wachezaji wa kigeni tupunguze. Kwa sababu tunaona wimbi, baadhi ya wachezaji wengi wa kigeni wanakuja kama deal. Lazima uwe una chaguo sahihi, lazima uwe na jicho sahihi. Tunachukua wachezaji wa kigeni kwa maana kuja kuwa bora zaidi ya wale wazao, sio?
Kwa nini tusizuie hizi dili zinazopigwa, tuzuie watu wachezaji kuja?
Machaguo sahihi. John wewe hapo, si ndio? Au hii Bona hii, si ndio? Mimi nina Bona hii hapa namiliki. Naangalia hapa mtangazaji sahihi Tobi. Tobi sio mtangazaji. Tobi mchambuzi. Naangalia mimi nina wadogo zangu, mmoja anaitwa Jackie, mmoja anaitwa Nico. Najua hawa hawajui, hawawezi. Lakini kuna mtu anaitwa John. John kuna kutangaza. Nikimweka pale mimi na shine. Watu wamekuja wamekuchukua, watu wameshine. Na ndio hivyo hivyo kwenye mpira, mpira ni kampuni. Tunatoka hapa tuna shida ya fullback namba 2, Kapombe kaumia. Tunatoka hapa tunaenda Mtibwa. Tunaenda kumchukua fulani. Ah, huyu mzawa tumtaki. Sawa. Tunatoka hapa tunaenda labda Chelsea. Tunaenda kumchukua Cesar Azpilicueta. Huyu ndo namba 2 anakuja kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Na ana click safari na. Kuna ile bahati mbaya kwa sababu usajili kuna kufeli na kufaulu.
Kufaulu.
Kuna ile bahati mbaya, unaona hii huyu kweli ni bahati mbaya. Lakini tuna shida ya striker kufunga magoli. John Bocco anaumwa, Kagere anaumwa. Unaenda kutetea striker. Ai bwana, mimi sijamtaja mtu jina bwana.
Ipe. Bana, huo ndo utamu wa BonaSports na tuko hapa kuzungumzia yale ya kimichezo. Natoa mada imechachamaa kweli kweli na inawaka moto hapa. Tunaangalia washambuliaji wa ndani wanakwama wapi kufanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Umeweza kusikiliza uchambuzi wa kina, lakini mimi ningependa tumalizie kabisa, najua muda wetu sio rafiki sana.
Kiujumla tumekuwa tukizungumza vijiweni kwamba sanaa ya ufungaji inapungua duniani.
Ndio.
Inawezekana ni moja ya sababu ambazo zinatuasili moja kwa moja sisi tulioko huku dunia ya tatu.
Sana. Art ya ufungaji inapungua. Tusifichane wala nini. Alafu sio Tanzania, ni duniani kote kwa ujumla. Unazungumza, unaangalia misimu takriban 7 kama sio 8. Wafungaji bora wa Ulaya wanabadilishana. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Hakuna mtu ambaye anakuja katikati ku challenge. Ukiangalia hata wanao challenge wanavyoachwa na Messi na Ronaldo, bado wanaachwa ni mbingu, mbingu na ardhi. So na hata ukiangalia kwenye ligi kuu ya Uingereza unaweza ukakuta mtu misimu mitatu minne bado anaendelea kupambana. Hakuna mtu mpya ambaye anazaliwa kusema labda ili ni jipya. Misimu miwili unamzungumza Pierre, unamzungumza Sadio Mane, unamzungumza Mo Salah, unamzungumza Harry Kane, Kun Aguero, umuone mwingine akija kuchallenge katikati yao. Jesus Navas anakuja anapotea. Wanakuja akina Danny Ings sijui wanakuja wanapotea, hawakupi kile kitu ambacho wanakuwa wanataka. Hii kwa ujumla ni ile art inapotea taratibu. Tulikuwa tunawazungumza watu kama kina Ronaldo. Ronaldo hata ukimkurupua saa 8 usiku ukamwekea nafasi ya kufunga, namzungumzia Delima, anafunga. Unamzungumzia watu kama kina Del Piero, Francesco Totti. Yaani hiki ni kizazi ambacho kilikuwa kimezaliwa kufunga. Crespo, Filippo Inzaghi. Hawa ni watu ambao walikuwa wameletwa duniani kwa ajili ya kuja kufunga tu. Sasa tunapungukiwa na watu hao, tumebakiwa na watu wazuri sana kwenye kudrive, kudribble mpira hivi nini, lakini na kutengeneza nafasi, lakini kwenye kufunga kiukweli hiyo art inapungua, ndio tulionayo.
Na kutengeneza nafasi.
Unazungumza kina Mohamed Hussein, mechi ligi ya timu 12 anafunga goli 26, lakini mpaka sasa tunazungumza tuna 24, tuna timu 20, hakuna striker aliyofunga hata goli hizo 25, 26.
26. Mechi 38.
So ni taratibu taratibu ile art inapotea, na kwa Tanzania ndo zaidi. Kwa Tanzania ni zaidi.
Kwa Tanzania ndio zaidi, tukiwa tunamalizia hapa mada yetu, lakini wewe mtazamaji wa BonaTV una nafasi ya kutoa maoni yako, nasi tutaweza kwenda na wewe sambamba kabisa. Niko na Tobias Sebastian pamoja na Abu Ramadhani Mr. Court, mimi ni Master Pani. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kuangazia zile taarifa ambazo zinaangaza angaza kwenye rubaa za kimataifa. Na hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kufuatilia BonaTV, na hii ni Bona Sport, dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni huko tunafika. Na sasa tuko kwenye rubaa za kimataifa, niko na Abu Ramadhani pamoja na Tobias Sebastian. Hapa tunaangazia mwishoni mwa wiki hii, siku mbili zilizopita, UEFA walikutana, vyama vile 55 vilikutana, na moja ya maazimio ambayo walikuja nayo ni kwamba kama itashindikana ligi kumalizika, basi wao watatumia kigezo cha kupata washiriki wa msimu ujao wa UEFA Champions League na UEFA Europa League kwa kutumia points. Na hapa tukitazama ligi pendwa nchini Uingereza, tunaiangalia ataenda Liverpool ambaye yeye yuko kinara, Man City, Leicester pamoja na Chelsea. Lakini nakuja mjadala unakuja kwa Man City ambaye amefungiwa, itakuwaje? Na watu wanaona Manchester United ana nafasi ya kuchukua hiki kitambaa.
Binafsi kuna mambo machache kati ya hiyo scenario ambayo umetoka kuzungumza. Kwanza hiyo top 4, kwa maana hiyo stand ya watu wanne juu, lakini pia nafasi mbili za kwa maana nafasi ya tano pamoja na sita ambao wanaenda Europa. Ukijaribu kuangalia hiyo stand, Man City si kama ameshahukumiwa, shauri lake bado linaendelea.
Ndio linaendelea
Kwa hiyo kuna mawili, kuna kufeli na kuenda na kufaulu.
au kufaulu.
Na itakapotokea scenario kama hiyo, tushawahi kuona kwamba Chelsea, Manchester United ziliwahi kuchukua ubingwa wa UEFA na zikachukua ubingwa wa Europa, si ndio?
Yes.
Kwa scenario moja.
Yeah.
Kwa maana kwamba kwa scenario hiyo ilichukua ubingwa wa UEFA afu ikachukua ubingwa wa kombe la kwao, ambao ukichukua ubingwa wa kombe la kwao kama sisi hapa kwetu FA, bingwa wa FA anaenda kucheza kombe la shirikisho.
FA. Yes.
Kwa Manchester alichukua makombe yote mawili. Kwa lazima aende
Alichukua UEFA Europa League akachukua na FA.
kwa akabakisha nafasi, yani katika nafasi mbili aende moja.
Moja. Moja.
Kwa maana akachagua labda akaenda UEFA, hii nafasi ambayo imebakia hii moja, ile timu ambayo iko nafasi ya tano inapata opportunity, si ndio, ya kwenda, si ndio?
Ya kwenda.
Au ile timu iko nafasi ya sita inapata opportunity ya kwenda. If possible Man City ikitokea kwamba Akiondoka moja kwa moja, yaani kwamba akishindwa kwenye shauri lake moja. Lakini kama ikitokea akishinda, hizo timu nne itokee inaweza zikaenda. Lakini kwangu siangalii sana hapo. Naangalia timu ambazo zinatakiwa zipande daraja zije huku ligi kuu. Umeona?
Na UEFA wao wamezungumza kwamba wanaangalia mashindano yao tu ya Ulaya, lakini sio kwenye nafasi zingine
Hapo ndo tunakuwa tunapotaka kuangalia hapa, yaani kwa maana kwa lugha rahisi ambayo naweza kusema hatutendi haki. Tuje tuangalie kuna timu ambazo zimetumia nguvu kubwa, imepambana, zimepanda kadri zinavyoweza, zimeenda kukaa kwenye mdomo wa kuweza kuingia kwenye nini? Kwenye EPL msimu ujao.
kwenye ligi VPL.
Alafu ghafla tu unakuja kuambia opportunity hiyo hakuna, nafasi hiyo hakuna. Sisi kwa kuwa kuna michuano ya UEFA, hizi timu zilizobaki zibaki hivyo hivyo. Kwa Tanzania kwanza inaweza kaa furaha moja, kwa sababu kipenzi chetu Mbwana Samatta, timu yake anacheza Aston Villa ni timu ambazo zipo mikiani, zinabaki ligi kuu, timu ya Tanzania.
Inabaki ligi kuu timu ya Tanzania.
Kwa scenario hiyo inaweza kuwa tunafurahi, lakini tukija kwenye fact, kwangu mimi naona ni swala gumu, lakini pia nahisi ligi inaweza kaendelea kwa sababu tumeona Bundesliga itarudi tarehe 9, watu watalindima, lakini so far hizo timu nne sidhani kama itafikia maamuzi yao kwenda kucheza Champions League, afu zingine hizi mbili ya 5 na 6 ikaenda Europa.
Tarehe 9.
Lakini pia natumaini au na imani Man City itaweza kushinda shauri lake kutokana na nguvu hiyo ya kipesa ambayo ilikuwa nayo, na itapatikana mshindi kweli. Zile timu nne ambazo zitaenda UEFA zitapatikana mshindi kweli kwa maana ya kuchezwa, na zile mbili ambazo zitaenda Europa zitapatikana kweli, na zile ambazo zitashuka zitashuka kweli, ambazo zina nafasi ya kupanda zitaweza kupanda.
Hayo ni maneno ya Tobias Sebastian, anatuaminisha kuwa Man City wao wataenda kushinda rufaa yao kule kasi. Ni jambo la kusubiri kuona kweli nguvu yao ya kipesa inaweza ikawafanya wakawa washindi, ni jambo la kusubiri kuona. Hapo hapo tukisalia Abu Ramadhani ya Bundesliga, tayari imetoka tamko rasmi kutoka kwenye serikali ya Ujerumani kwamba Mei 9 inawezekana moja kwa moja kurejea. Ni ishara ya kwamba sasa barani Ulaya corona ndo imeondoka, tumebaki nayo sisi huku na tutarajie kuona sasa mikeka ikianza kupangwa.
Sio ishara ya corona kuondoka, lakini kuna nchi ambazo hazijaathirika sana na corona. Kama ukizungumza German, hawajawa na visa vingi sana vya corona, na ndio maana hata serikali yao imesema wameshajipanga, wameshajiandaa vilivyo kukabiliana na hiyo kitu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni warudi mezani, ligi imaliziwe. Ikishamaliziwa tutapata bingwa. Tukishapata bingwa ndo hayo mengine yataendelea, lakini mimi natarajia kuona yani sipati ile ule, sitarajii kuona ubora mkubwa sana kama ule ambao tuliokuwa tumesimama nao.
Okay. Hatutarajii kuona ubora mkubwa sana kama ambao tulikuwa tumesimama nao, lakini lazima tukubaliane na hali kwamba kuna jambo limebadilika kwenye maisha ya kawaida na lazima tuendane na hilo.
Sawa.
Na tukiwa mwishoni kabisa kumalizia BonaSports, dakika 30 za kimichezo zikiwa ukingoni kabisa hapa, Kevin De Bruyne anatamani kucheza na Cristiano Ronaldo. Anasema ni moja ya wachezaji ambao ukicheza nao najua naweza nikapiga cross ya mita 3 na una uhakika naweza kuitendea haki.
Kwangu hakuna timu ambayo haihitaji kuwa na mchezaji kama Kevin De Bruyne, obvious. Ukitaja miongoni mwa wachezaji bora kwa kizazi cha sasa hivi, haswa ambao wanacheza nyuma mshambuliaji wa mwisho au katika eneo la kiungo dunia nzima, hautaacha kumtaja Kevin kwa maana kwamba ni mzuri kwenda kutengeneza. Tumeweza kuona mastrika wa Manchester City, Jesus Navas, Kun Aguero na washambuliaji wengine wameweza kufunga mabao mengi kupitia yeye, lakini yeye mwenyewe ana karakta nyingine, ni mzuri kuweza kufunga. Amefunga mabao muhimu, ameweza kuifungia timu yake mabao muhimu, lakini sio Man City tu, performance hiyo ameweza kuionyesha tangu akiwa katika timu yake ya timu ya taifa kwa maana Belgium. Lakini kitu hicho, potential hiyo ameonyesha akiwa na Man City, akiwa na Chelsea, timu yake ya zamani ambayo imeibuka kutoka chini. Obvious kwangu ni mchezaji mzuri. Anapokuwa yeye na Ronaldo, naona Ronaldo anaweza kawa na faida haswa kipindi hiki ambako kilomita zinasoma kwa maana umri wake unazidi kwenda. Unapokuwa na mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa ya kuweza kukurahisishia katika kufunga, na hakuna mtu ambaye ana doubt na uwezo wa Ronaldo kwenye kufunga, na hakuna mtu ambaye ana doubt na uwezo wa De Bruyne katika nafasi za kufunga. Kwa obvious naweza kuona kwamba De Bruyne ana matamanio mazuri, ingawa si kazi rahisi kwa Juve kuweza kumuoa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Man City, na hasa kwenye kipindi hichi ambacho anajiandaa kwenda kwenye michuano mikubwa.
Naam, hakika sisi tunatia msumari hapo na hapa tuko mwishoni kabisa. Ni maneno ya Tobias Sebastian. Tusubiri kuona ndoto ya Kevin De Bruyne kama inaenda kutimia. Je, atahamia kunako klabu ya Juventus au Juventus au Cristiano Ronaldo atahamia England ili waweze kutimiza ndoto yao? Ni jambo la kusubiri kuona. Na hapa tunahamia kwenye sindano ya moto ambapo wiki hii sijui imegonga wapi. Abu.
Bana, Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes. Maana Vodacom Premier League.
Iwe isiwe, ligi icheze isicheze, Simba bingwa.
Unashangaa ligi ichezwe isichezwe, Simba bingwa.
Isichezwe. Kwa nini? Au yale maneno ya bungeni?
Ndio tushamaliza. Kama bunge limeongea, wewe nani ubishe?
Mpira wetu kivyetu vyetu, si ndio anasema hivyo? Basi sawa. Naam, hakika hiyo ni sindano ya moto tukiwa tunamaliza kwa staili hiyo. Abu Ramadhani Tobias Sebastian ambaye alikuwa mchambuzi mwalikwa leo studio, na mimi ni John Richard Marwa nite Master Plan ambaye nilikuwa nakuongozea mchezo huu wa dakika 30 za kimichezo zilizobeba uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine mingi kweli kweli. Na tunafika tamati, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo tunakuletea kila uchao. Bye bye.